Ni usiku majira ya saa 5:30. Akansha alipitiwa na usingizi akiwa chumbani, akakumbuka kuwa hakufunga mlango. Anatoka na kuja moja kwa moja sitting room akiwa amebaki peke yake nyumba nzima, mume wake amesafiri. Akansha anafika mlangoni na kuhakikisha kuwa ameufunga mlango vizuri kakomeo, pia akitumia funguo. Anaelekea moja kwa moja mpaka sitting room, anakwenda mahala ilipo TV ambayo mpaka wakati huo ilikuwa bado inafanya kazi. Anazima TV, anazima na taa, kisha anaondoka kuelekea chumbani kwake kwenda kupumzika. Anazima taa kwenye kordo, lakini anastaajabu anapotizama upande wa sitting room, anagundua taa imewaka na hali ya kuwa yeye alikuwa ameizima. Akansha anajifikiria mara mbili, au huenda ni maruerue ya usingizi yaliyonipelekea nikahisi nimezima taa, kumbe sijazima. Akasogea tena mpaka sitting room, akatizama kwa makini, akaona kila kitu kiko sawasawa. Tatizo ni taa tu ambaye alikuwa ameizima, sasa imewashwa. Akaizima tena, kisha akaondoka na kuelekea tena chumbani kwake. Alipofika katika kordo ya kuingia chumbani kwake alistaajabu tena, kwani alipotizama kwa mara ya pili akagundua tena kuna mwanga unatokea katika chumba na akasikia sauti ya TV na hali ya kuwa tayari alikuwa amekwisha kuzima. Hapo alistaajabu, akasogea tena mpaka sitting room, akawasha taa, akatizama hichi chumba, moyo wake ukaanza kuingiwa na wasiwasi. Akawaza sana akifikiri hii inasababishwa na nini. Akansha akafikiri mara mbili, akaamua kwenda kuizima tena TV kwa mara nyingine, ingawa alizima na ikawaka pasina kujua ni nani ambaye aliwasha. Kisha akaizima tena TV. Baada ya kukisha mizima, alipotizama mlangoni alistaajabu, maana mlango ulikuwa wazi na hali ya kuwa yeye alikuwa ameufunga.